Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 6. Kipindi chetu cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku kinaendelea kila saa 12 asubuhi, na tunaendelea na mwendelezo wa yale mambo saba ambayo unahitaji kuzingatia kwa watu ambao unahusiana nao kama wafanyakazi kwenye biashara yako au shughuli yako ya kiuchumi. Tushaongea mambo matano tayari kufikia jana, na leo nataka nikupe jambo la sita. Kumbuka tunaongea chombo cha tatu cha kukufanikisha kiuchumi ambacho ni ujasiriamali au biashara. Na tulisema kuna mambo matatu makubwa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni watu, jambo la pili ni bidhaa, na jambo la tatu ni mifumo. Na nikasema kwa maana ya mazungumzo ya sasa tunaanza na kuangalia watu ambao unahusiana nao kama wafanyakazi kwenye biashara yako, na haya ni mambo saba ya kuzingatia. Na jambo la sita ambalo leo tunataka tuliangalie ni kwamba unahitaji kumwomba Mungu akupe watu, na si tu watu, lakini akupe watu waaminifu. Tafuta watu ambao ni waaminifu. Tulikwisha kuona kwamba kwenye watu unapoajiri usiangalie sana vyeti, usiangalie sana nafasi ambazo unawapa watu, lakini cha msingi ni ujuzi na uzoefu ambao unajenga vipaji au unakuza vipaji ambavyo watu wanavyo, na hili ni jambo la msingi. Lakini kwa watu hawa hawa ambao wana vipaji ambao ni ujuzi na uzoefu, muombe sana Mungu akupe watu ambao ni waaminifu. Watu waaminifu ndio wanaojenga mafanikio kwenye kile ambacho unakifanya. Ukiwa na watu ambao sio waaminifu, watapanyaji, ni hakika ya kwamba kile unachokifanya kitaweza kufanikiwa kama unavyotarajia. Na sasa tuna tatizo kubwa sana la watu waaminifu. Kama ni wewe ni mwajiri unaweza ukanielewa, au kama umefanya biashara kidogo unaweza ukanielewa. Tuna tatizo kubwa sana la kupata watu waaminifu ambao watafanya biashara ambao umeianzisha wakijua hiyo ni sehemu yao na wao ya kupata riziki, na kwamba waitunze, waiheshimu, wasiibe, wasitapanye. Wachache sana ambao unaweza kuwapata, wengi sio waaminifu. Na ndio maana jambo hili la sita linasema muombe Mungu akupe watu waaminifu. Unahitaji kuomba kuwa na watu waaminifu wa kufanya nao biashara. Na Mithali sura 20 mstari wa 6 inatuambia jambo hili. Mithali sura 20 mstari wa 6 inasema, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe. Wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe. Alafu anasema bali mtu aliye mwaminifu, mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Hili ni swali ambalo Suleiman anaongea. Anasema watu hutangaza hisani yao wenyewe, kila mtu anatangaza hisani yake. Watu wana CV nzuri, wanakuonyesha historia yao, maeneo wamefanya kazi, uzoefu walionao mzuri. Unaweza kumwajiri bila kumfanyia interview. Ukimsikiliza akiongea mzuri, unasema huyu ni mtu sahihi kwenye biashara yangu. Lakini Mithali Suleiman anasema mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Kwa hiyo uzoefu, ujuzi, vipaji ni jambo moja, nafasi za kazi ni jambo jingine, na uaminifu ni jambo jingine. Mtu anaweza kuwa na kipaji na ujuzi na uzoefu, lakini akakosa uaminifu. Na hii inamaanisha pia mtu mwaminifu ni ngumu kumpata. Kristo Yesu ili kupata mitume 12 aliomba masaa 12. Masaa 12 ile Injili ya Luka sura ya 6, akiomba ili kupata mitume 12. Lakini angalia, kati yao bado Yuda alikuwemo ambaye hakuwa mwaminifu. Masaa 12, lisali moja kwa kila mfanyakazi aliyetaka kufanya naye kazi, na bado alikuwemo Yuda ambaye hakuwa mwaminifu. Na ukiangalia kwenye mfano wa Mathayo sura 20 ambao tumesoma, utaona kwamba la kufanana kwa wale wakulima ambao walikuwa wameajiriwa shambani, iwe saa 12, iwe saa 3, iwe saa 9. Utaona jambo moja ambalo linafanana kwa wote, iwe saa 11 jioni, wote walikuwa waaminifu kufanya kazi walipopelekwa shambani. Wote walifanya kazi. Saa 12 asubuhi alifanya kazi, saa 3 alifanya, saa 6, saa 9, hata waliopelekwa saa 11, wote walikuwa waaminifu kufanya kazi ambao wamekubaliana na bwana wao. Ni muhimu sana kuwa na watu waaminifu, itakusaidia kujenga biashara yako na kuhakikisha kwamba unafanikiwa kiuchumi.
Mungu akubariki sana na Mungu akujalie mwaka huu katika mambo ambayo unayaombea, hakikisha unaombea watu waaminifu wa kufanya nao kazi. Tuonane kesho mida na saa kama hii kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku.